Na hapa Taifa tayari namuona shabiki wa Simba naye amekuja hapa kwenye siku yake. Bwana, hii hatari.
Hatari sana, niambie. Vipi?
Naona rangi mchanganyiko umechanganya rangi.
Yaani mimi hii jezi yaani sijui nikwambiaje. Naikubali kinyama yani.
Imekuwaje unakatiza kwenye kundi lote hili peke yako ukiwa na jezi?
Yaani mimi ujue siogopi mtu. Alafu mimi naipenda timu. Naipenda timu ndani ya nini? Ndani ya moyo. Alafu naingia humo humo ndani. Ninapokuambia.
Kwa hiyo umewahi kuja kuangalia mechi?
Naingia uwanjani. Sina mwana dogo huyu.
Mimi na wasiwasi.
Hamna, mimi sio mnyama, ni mimi nikwambie.
Yaani ungekuwa mnyama usingekuja saizi asubuhi yote.
Yaani mimi ngoja nikwambie. Napenda matamasha. Kifupi napenda matamasha. Alafu mimi huyu mwanangu anampenda sana Shabalala. Kanambia mama nipeleke nikamuone Shabalala. Ndio nimempeleka akamuone mwanangu Shabalala.
Lakini mwanao naye shabiki wa Simba au kama na Shabalala?
Huyu mnyama. Hata ukimuuliza mwenyewe mwambie, muulize wewe shabiki gani, unaipenda timu gani, atakwambia.
Bwana tujue.
Muulize.
Nimekubali.
Huyu mnyama anamjua mchezaji yote. Ukitaka kumwambia mchumbako Aziz Ki anakuambia simpendi hata siku moja.
Okay.
Ndio hivyo nakwambia.
Wewe mbali na kupenda matamasha, mchezaji gani ambaye unapenda tu kumuona Yanga? Sio kama unamshabikia lakini unapenda tu kumuona.
Kweli kwa Yanga. Labda ni kidogo Pacome. Kidogo Pacome. Basi tu yani napenda jinsi alivyo anafanana sana kidogo kama Mpanzu. Lakini sio sana.
Kiuchezaji au?
Kiuchezaji.
Kwamba Pacome kamzidi kidogo Mpanzu.
Mpanzu kamzidi sana Pacome. Ndio nakwambia. Mimi sinakwambia. Yaani Mpanzu na Pacome vitu viwili tofauti. Yaani ardhi na mbingu. Ila tu napenda uchezaji wake kama anafanana na Mpanzu.
Umeona usajili wao lakini
Sasa unakutisha babu, ule hamna kitu. Asilimia nyingi wanachukua wachezaji kwetu kupeleka kwao. Ndio asilimia nyingi.
katoka mmoja Zimbwe.
Mmoja nani? Watoto wenyewe wanasajili kimiemko. Wakimchukua Shabalala leo kesho muoni po benchi. Mkude iko wapi? Badani Baleke iko wapi? Okula iko wapi? Sina kwambia babu.
Sasa tarehe 16 unavyoona usajili wa Yanga na wewe ulivyoona kikosi chako juzi, vipi?
Unajua nikwambie kitu, timu ukiona kwanza kwanza usiichukulie ile tamasha, umeonielewa? Usichukulie kwenye tamasha, tusubirie siku kamili ifike. Wao swali taka kichwa tutawagea.
Lakini mpira kama upo si unaonekana tu.
Mpira unaonekana uwanjani, sio maneno. Na wao swali taka vichwa watapewa.
Mpaka wewe.
Bana Kolo anasemaje?
Walitaka
Kolo anasemaje? Kolo?
Huyu shughuli sio yake. Kwa nini anaivalia kijora? Kwa nini anaivalia kijora? Hii shughuli sio ya kwake. Alafu yeye anakuja kwa nini? Anaivalia kijora, hii shughuli sio ya kwake. Ya kwake
kichwa. Si mlitaka kichwa, mtapewa tarehe 16. Mtapewa tarehe 16.
sasa ngoja
Bana tarehe 16
Sisi tunapiga kichwa.
Mlitaka kichwa.
Tunapiga za kichwa, za kichwa. Kwa taarifa yao wakawa sasa subiria, kwa taarifa yao niwaambie kitu.
sema tarehe 16 wanakupa kichwa.
Wanapigwa tano pale. Pale wanapigwa tano. Hapa hapa. Angalia hapa, hili jina imechorwa nani?
Sio kwa Simba hii, sio kwa Simba hii.
Hapa hapa tunapiga goli. Simba gani?
Sio kwa Simba hii.
Simba gani?
Kwa simu hii, Simba hii muipige tano, sio hii.
Aache kumpa tabu mtoto huyu, mtoto anampa tabu huyu. Haitakiwi awe mganga huyu. Haitakiwi awe mganga huyu.
Mtoto shabiki wa Simba lakini.
Hamna, haitakiwi awe mganga huyu.
Huyu mtoto mdogo anamvalisha nguo za waganga.
Lakini umeona kosi lao?
Kosi yao kosi gani lile?
Umeona kwenye
Kwanza wewe wamehurumiwa sana. Uliona mechi?
Maneno mengi hayafai.
Wameemewa na Kenya muda wote.
Maneno mengi hayafai. Yaani unataka kitu uwanjani. Sio maneno mengi kama bla bla nyingi.
Tarehe 16. Wewe masika huyu maneno mengi anayo huyu tu. Huyu ndo ana maneno mengi. Akae kijua huyu.
Muda wote wanaomba mpira uishe. Kenya wanakuja tu Gor Mahia.
Sasa ilikuwa tamasha. Ilikuwa tamasha.
Walienda Misri, walienda kufanya nini? Kuzurura. Misri.
Wale juzi Kwa tamasha wanasema.
Kule Misri walienda kufanya nini?
Wanakosa magoli vile makusudi.
Kule Misri
walionea huruma ile siku.
Tarehe 16 wamesema wanawapa kichwa. Ngapi wanakufa?
Tunapiga Mita.
kichwa.
Tunawapiga
Alafu ngoja nikwambie, wajue wazi bado hawajapindua meza. Unajua mimi nishafunga 6 bila, unakumbuka?
Mwaka gani?
Sema mwaka. Tunataka tuambie mwaka.
Kwa hiyo tarehe 16 ngapi? Kwa hiyo tarehe 16 ngapi?
Tarehe 16. Mimi tatu tu.
Umfunge nani?
Wewe.
Nataka
Mimi nataka mpaka mimi unipindue meza sita bila.
Wewe kuweza, wewe kuweza.
Kama unaweza.
Nani?
Nifunge sita mimi bila.
Wewe kuweza, huyu muulize kuweza.
Kwa hiyo kuweza utakupiga tatu.
Mimi nachomwambia kwa kikosi changu nilionalo tunampiga 5.
Unaona kwanza. Haya kuskani.
Sikia.
Na huyu ana 5 hapa.
Mimi uskani.
Kimbia.
Una bando uskani hapa.
Mimi na skani hapa.
Bwana tukutane.